Habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mwaka 2020 ukiyoyoma, wakimbizi wa DR Congo nchini Uganda watoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa huku wakiwa na maombi yao maalum. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Ethiopia kusikia masaibu wanayopata wakulima kutokana na baa la nzige. Karibu. Naam, ni Jumatatu Desemba 28 mwaka 2020, natumai ulikuwa na Christmas njema. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni washirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo. Na leo basi ni Jumatatu, tunakuletea mada kwa kina tukiangazia tathmini ya wakimbizi katika kambi ya Kyangwali nchini Uganda wakati mwaka huu 2020 ukiyoyoma. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi kuletwa kwako naye Jason Nyakundi.
Habari kwa ufupi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yamefikisha msaada wa chakula wa kuokoa maisha kwa wakimbizi 25,000 kutoka Eritrea walioko kwenye jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR iliyotolewa leo mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Msaada huo uliowasilishwa na malori 18 ambao umetolewa kwa ushirikiano na shirika la mpango wa chakula duniani WFP na shirika la Ethiopia la masuala ya wakimbizi na watu wanaorejea ARRA, ni tani 248 za unga wa mahindi na soya, nafaka, kunde na mafuta ya kupikia, na umekabidhiwa kwa shirika la kibinadamu la eneo hilo kwa ajili ya kuwawanya kwa wakimbizi 13,022 wa Eritrea kwenye kambi ya Mai Aini na tani 239 kwenye kambi ya Adi Harush kwa ajili ya wakimbizi 12,169. Mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU kwa ajili ya kulinda amani kwenye jimbo la Darfur nchini Sudan, UNAMID, umeendesha warsha ya kutoa mafunzo kwa wafungwa 30 wanawake kutoka kituo cha magereza ya wanawake cha Shala kwenye mji wa El Fasher kaskazini mwa Darfur. Mafunzo hayo yaliyokamilika leo ni pamoja na ya kutoa huduma ya kwanza, kushona barakoa na kutengeneza sabuni. Na mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati ujulikanao kama MINUSCA leo umesema watu wa taifa hilo wameandika ukurasa mpya katika historia yao kwa kupiga kura jana Jumapili kwenye uchaguzi wa rais na wabunge. Tofauti ya uvumi na jaribio la udanganyifu, MINUSCA imesema watu wamejitokeza kwa wingi na kutimiza wajibu wao kama raia kupitia upigaji kura, na umepongeza ulinzi mkubwa uliochangia uchaguzi huo kufanyika. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukran sana Jason Nyakundi kwa muktasari huo wa habari. Na punde basi katika mashinani tunakwenda Ethiopia kuangazia adha ya baa la nzige kwa wakulima. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni washirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na ukapakua na ukatumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari tulizokuandalia siku ya leo. Na sasa basi umewadia wasaa wa mada kwa kina au habari kwa kina, na tunaelekea nchini Uganda, hususan katika kambi ya Kyangwali ambako John Kibego amezungumza na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakitathmini mwaka 2020 unavyomalizika na matarajio yao kwa mwaka ujao. Tunaanza na mkimbizi ambaye anajitambulisha.
Kwa majina naitwa Benjamin Basebanya. Mimi ni mkimbizi kutoka ndani ya kampu ya Kyangwali. Mimi ni mkimbizi natoka nchi ya Kongo mpaka hapa Uganda ndani ya kampu ya Kyangwali. Kiukweli nitaweza kuongea kuhusu mwaka huu ambao umekwisha. So haujaisha, lakini huu mwaka ambao tuko ndani wa 2020 ni mwaka ambao ilikuwa na changamoto nyingi sana sana sana.
Nakutanisha mwaka huu ilikuwa na janga hili ambayo ni janga la corona ambayo imetusumbua sana, imefanya vitu vinabadilika, unakutanisha business zinaharibika, unakutanisha makazi watu wanapoteza, manake kila kitu kikaribika. Hiyo ni changamoto ndio sema niliona ndani ya mwaka huu, lakini pia imetufunza mengi. Kawaida imetufunza mengi kwa sababu unajua tulikuwa tunajua tu kama gisi mwaka inaenda na ndio gisi nyingine itakuja, lakini sasa hii ilituonesha kingine kitu, tulijifunza ingine experience ya mpya kutoka kwa mwaka huu. Kiukweli watu walikuwa na ma project zilikuwa zingepasha fanyika kwa mwaka huu, lakini nakutanisha wanasema watu wasikutanane, watu wasiandamane, watu wasikusanyike, wasiende kanisani, wasifanye, nakutanisha kama vitu vyote vikaribika kwa hiyo wakati. Sasa kabisa mwaka huu haukuwa mwaka mzuri zaidi sana.
Wewe kama kijana uliathiriwa vipi katika safari zako za kusukuma maisha mbele?
Mimi kama vile kijana, unajua kwamba hapa ndani ya camp tunakuwa na mashirika tofauti ambazo zinahudumia wakimbizi, na hizo shirika zinatusaidia kwa njia tofauti. Kuna shirika ambazo zinahusika na michezo, zinahusika na msaada kwa wazee, ambazo zinahusika kwa vitu tofauti. Lakini sasa wakati walisimamisha kwamba hakuna watu kukusanya wala kukusanyika wala kuandamana, ikakuwa ni changamoto kwa sababu wale watu wangekuja tena wakutanishe watu pamoja na sheria za shirika za Wizara ya Afya na serikali walikuwa washakatala watu wasiandamane ili kujikinga na kusambaza ugonjwa wa corona. Sasa sisi kama vile vijana tulipata changamoto kwa sababu hatungepata tena ile mashauri, kwa sababu wanakuwa wanatuita kama vile vikundi, wanatuikalisha, wanatufundisha mambo tofauti ndani ya kampu na jinsi namna gani ya kujikamata ndani ya maisha na ndani ya kijiji kinye tuko ndani. Sasa yote tulikosa kwa sababu ya hizo sheria ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kujikinga.
Bas Benjamin, mtu angependa kujua labda baada ya wako kumulika mwaka 2021, mipango yako kama mtu binafsi ni ipi kuona kwamba umetoka katika matatizo yaliyotokana na mlipuko wa COVID-19?
Kwa mwaka ujao tunge labda kuwaomba, kuwasihi sana watusaidie kwa kuboresha, na sisi unajua kwamba wakati haukuli vizuri na afya pia unapoteza vitu vingine mwilini. Tunawasihi sana watusaidie, na sisi kama inawezekana watusaidie, waongeze afadhali kwa chakula yetu ya ambao wanatupatia kama vile wakimbizi, na sisi tuangalie namna gani tunaweza kujisaidia na kukua na sisi na afya kama vile watu wengine. Kwa serikali ya Uganda tunawashukuru sana. Ujumbe wangu kwao ni kwamba tunawashukuru sana kwa sababu wanaendelea kutupatia, wanaendelea kutulinda, usalama huko sambamba na hatuteseki sana, ijapokuwa tuko wakimbizi, ndio hali haiwezi kuwa kama nyumbani, lakini hapa hatunyanyaswi, tunafuatiliwa na sisi tunaangaliwa kama vile binadamu wengine. Unajua wakati wengine wanawazia labda kuwa ndani ya kampu ni kukamatiwa vibaya wala ni kudharauliwa, lakini kabisa wanatusaidia, wanatukamata vizuri, wanatuheshimu, na kama vile sisi tunawaheshimu viongozi wa serikali ambao wanatuongoza hapa ndani ya kampu ya Kyangwali. Pia ujumbe kwa serikali ya nchi yangu Kongo ni kwamba wakuu viongozi wa nchi hiyo na pia kama na rais wajikaze, wajitahidi namna gani wanaweza fanya, tuangalie kama usalama unaweza rudi ndani ya nchi yetu, na sisi pia kama vile wakimbizi turudi ndani ya nchi zetu tukijisikia furaha.
Naitwa kwa jina la Munyandinda Irene kwa kampu hii ya Kyangwali na nakaa kwa Kasonga. Mwaka huu kwangu umekuwa vibaya sana.
Mnyandinda, unatuambia binafsi uliathiriwa namna gani?
Shule ilisimamishwa, makanisa zilifungwa, barabara zilifungwa, hata na shule hatukuenda na makazi zote zilisimamishwa.
Maanake mipango yako mwaka 2020 haijafikiwa. Mipango ipi sasa ulionayo licha ya changamoto hizi? Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba mwaka 2021 umefanikiwa?
Mwaka ujao nataka kila kitu kiende sambamba. Uchuruzi uendelee kama tulivyokuwa tukiuzisha zamani. Makanisa zifunguliwe, hata school, hata mashule turudie shule.
Ni msaada gani ambao umepokea kutoka mashirika ya Umoja Mataifa mwaka huu 2020 wenye changamoto?
Tulikuwa tunapokea mitoro 2 na 2,000, tulikuwa tunapokea mitoro 3 na 1,000, lakini kwa sababu ya corona tunaanza kupokea mitoro 2 na 2,000. Tunawashukuru kwa kuendelea kutusaidia na hiyo kidogo tulikuwa hatuna hayo, lakini hao walijaribu na kutusaidia. Tunawashukuru sana na tungependa mwaka ujao watuongezee kwa sababu tunateseka. Mashamba hatuna tena, wameweka ndani wakimbizi wapya. Sisi hatuna tena kwa kulima, Wangeendelea kutusaidia na kuongeza hiyo pesa kama ya zamani, kwa sababu ilikuwa inatusaidia kwa shule, kununua uniform na mavazi, ilikuwa inatusaidia sana.
Shukran sana John Kibego na wakimbizi kutoka Kyangwali huko nchini Uganda, na tunawatakia kila laheri katika mwaka 2021. Na sasa basi ni mashinani, tunakutana na mkulima Fatuma Abidalma kutoka Ethiopia akielezea adha ya baa la nzige nchini mwao.
Dee haya hadhuudh badan oo waxaan ku idhi iminka kuus noqonayo oo tacab badan aha oo iminka kiis noqonayo
Nzige wamesababisha tatizo kubwa kwenye mashamba yetu na sasa hatuwezi kuvuna idadi ya magunia ya shayiri ambayo tumezoea kuvuna kutoka shambani.
dee wuu cunayoo wixii ama xoolo adalay lagu saaday ama
Hivi sasa tuna tatizo kwenye familia.
dee wuu iska yaryahay markuu hadhuudhka oo la cunay ma waqtiga ma gaadhsiinayo aanu ku gaadhayno beeraleyda ma gaadhayo.
Hatujui nini tulishe watoto wetu na nini tulishe mifugo, kwa sababu majani yaliyobakia hayawatoshi wote na hakuna nafaka kwa ajili ya watoto. Mavuno tuliyopata sasa yatatosheleza kwa kipindi kifupi mno.
Shukran sana Fatuma. Tunatumai Umoja wa Mataifa kupitia FAO unaendelea na jitihada za kuweka mambo sawa. Basi tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter habari za UN, na kisha subscribe channel yetu ya YouTube habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.